Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR. Leo ikiwa ndio siku ya Nane Nane yenyewe, ndio kilele, ingawa maonyesho hapa yanaendelea. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Basi katika kipindi cha leo cha siku ya Nane Nane nawatembeza kidogo katika lile banda kubwa la dunia ambalo liko hapa Nyakabindi, Bariadi, mkoa wa Simiyu. Tumeingia kwenye banda la Wakala wa Vipimo Tanzania WMA, na kuna ofisa wa WMA atanitambulisha jina lake.
Asante sana, karibuni. Naitwa Paulus Edward Oluoch, ni afisa elimu habari na mawasiliano wakala wa vipimo, ambapo wakala wa vipimo ni wakala wa serikali ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya vipimo sura namba 340 na mapitio yake mwaka 2002, ikiwa na jukumu kubwa la kusimamia matumizi sahihi ya vipimo katika sekta ya biashara, usalama, mazingira na afya.
Asante sana.
Yeah.
Basi watazamaji, tuwaingize ndani ya banda la Wakala wa Vipimo kuweza kupata taarifa rahisi zaidi kuhusu Wakala wa Vipimo, na ukiingia kwenye banda lao unaweza ukaona aina mbalimbali za vipimo. Halikadhalika nimekuta pia maofisa wengi wa vipimo wapo. Kuna ofisa nimeambiwa ni mmoja wa watendaji wakuu wa wakala, atanitambulisha jina lake.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Ludovic Christian Manege, ndio afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Vipimo. Napenda tu kuwafahamisha wananchi kwa ujumla kwamba Wakala wa Vipimo ni taasisi iliyoanzishwa kisheria ili kuhakikisha kwamba vipimo vyote vitumikavyo katika kilimo, viwanda, mazingira, afya na sehemu nyingine vyote vinatumika kwa usahihi. Na lengo zima ni kuhakikisha kwamba mtumiaji wa bidhaa zinazozalishwa katika maeneo hayo anapata bidhaa iliyo sahihi kivipimo na anailipia kutokana na usahihi wa vipimo vyake. Kwa hiyo lengo letu ni kumlinda hasa mlaji. Na katika maonyesho haya Nane Nane tumekuja hasa kutoa elimu ya jinsi ya utumiaji wa vipimo. Na kwa kanda hii tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wakulima wanaolima mazao ya pamba na mengine hawapunjwi. Siku za nyuma kulikuwa na kilio kikubwa sana cha wakulima wakilalamika kwamba wanapopeleka mazao yao hasa ya pamba kuuza, wafanyibiashara wanawalalia kwa kutempa au kuharibu vipimo. Kwa hiyo wakulima nao wakawa wanaharibu zao la pamba. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba ilikuwa wewe mwaga mboga na mimi na mwaga ugali, na hakuwa na thamani sahihi ya zao la pamba. Lakini kama vile Watanzania mlivyoona sasa hivi, kilio hicho kwenye misimu miwili iliyopita kimekwisha. Ni kwamba Wakala wa Vipimo imefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mizani zinazotumika katika upimaji wa pamba ni sahihi na wanunuzi na wauzaji wanapata bei zilizo sahihi kulingana na vipimo sahihi vinavyofika sokoni. Karibuni sana katika banda letu muone nini kinaendelea.
Basi watazamaji, kama mlivyomsikia mkurugenzi akizungumzia kuhusu vipimo na jinsi kazi nzuri kubwa iliyofanywa na Wakala wa Vipimo. Labda kabla sijaendelea kwenye banda lako, mmefanya kazi nzuri kwenye pamba. Upande wa lumbesa mambo yamebadilika kidogo, kwa sababu kweli lumbesa zimepungua pungua kidogo.
Zimepungua sana. Baada ya sheria yetu kufanyiwa marekebisho mwaka 2006 Novemba pale bungeni, ilitoa adhabu kali kwa watu wafungashaji wanaozidisha vipimo. Kwa hiyo na sisi tukaongeza udhibiti. Baada ya kuongeza udhibiti, unaona lumbesa zimepungua sana barabarani. Lakini sio hilo tu, ningependa kuwafahamisha Watanzania. Hii nimelizungumzia kwa sababu tuko kwenye Nane Nane hapa. Ukienda kwenye mazao ya korosho kule kusini, utaona wakulima wamepata bei nzuri sana kwa sababu hawapunji kutokana na vipimo. Aidha vile vile ukiangalia kwenye ufuta ambako mwingi unalimwa kwenye mkoa wa Lindi, Wakala wa Vipimo imehakiki mizani zote zilizokuwa zinauza ufuta, na ndio mtaona kwa mara ya kwanza mwaka huu wakulima wa ufuta wamepata bei za juu sana. Ni kutokana na kazi nzuri iliyofanywa na Wakala wa Vipimo katika kudhibiti mizani na vipimo vinginevyo.
Asante sana watazamaji, kiukweli kuna watu na kuna taasisi zinafanya kazi nzuri sana kwenye uchumi wa taifa letu, lakini zimenyamaza, hazijulikani, hazisikiki. Mojawapo ni wakala wa vipimo. Kumbe kwa muda mrefu sana wakulima wetu wanapunjwa, wanaibiwa na wale wanunuzi ambao ni walanguzi, wanatempa na vipimo. Unauza unaambiwa hii ni kilo 100, kumbe wala vipimo vimerekebishwa, vimesogezwa, vimebadilishwa ili wakulima muibiwe. Lakini sasa wakala wa vipimo amesimamia, amefanya uhakiki wa vipimo vyote, Watu wanakuwa hawaibiwi.
Kwanza kwa jina, mimi naitwa Hemedi Kipengele, meneja wakala wa vipimo mkoa wa Mwanza. Nipo hapo kwa ajili ya kueleza vipimo mbalimbali na hususan vinavyotumika katika ununuzi wa zao la pamba. Katika ununuzi wa zao la pamba ni mizani aina mbili ndio zinazoruhusiwa kutumika katika ununuzi huo. Moja ya mizani hizo ni huu kama nilioshika huo, ambao wenyeji mara nyingi wanauita mzani wa saa au wa mshale. Na mzani wa saa au wa mshale ni huu ambao umeandikwa aina ya solta, na sio solta tu, ni solta ya kilo 200. Sasa kabla hujaenda huko vijijini kwenda kutumika katika ununuzi wa pamba, wamiliki wa mizani hizi ambazo zamani ilikuwa ni makampuni ya ununuzi, lakini kwa sasa ni AMCOS, kwa sababu ununuzi wa sasa hivi unatumika kwenye AMCOS. Hizi mizani zinaletwa katika ofisi ya wakala wa vipimo, zinahakikiwa kuthibitisha kwamba mizani ipo sahihi ili iende ikatende haki kule vijijini. Na tukihakiki hizi mizani na tukathibitisha au tukajiridhisha kwamba zipo sahihi, ni lazima tuilinde hizi mizani ziende kule vijijini kwa usahihi wake ule ule. Sasa tunailinda namna gani? Tunailinda kwa kuweka lakiri huku pembeni kabisa, ambayo huwa inatumika kwamba hii ni kama mlango na kufuli. Aina ya pili ni mizani ambayo tunaita digitali, na digitali ziko za aina mbili, moja inaitwa Nagata na nyingine ni Kalon. Utaratibu ni ule ule, inaletwa katika ofisi ya wakala wa vipimo, tunahakiki na kuweka. Baada ya kujiridhisha, tunaweka hizi lakiri kama kawaida. Mambo ni yale yale. Mkulima unapoenda ni kwamba lazima huu mzani ukishawashwa, na tuonyeshe tu hapa kwamba utawashwa. Kitu cha kwanza ni lazima mzani uwe nini? Uonyeshe sifuri. Na tunawaambia hivyo wakulima, kabla hajapandisha mzigo wake ahakikishe mzani unasoma sifuri. Akishaona kwamba mzani unasoma sifuri kama hivyo unavyoona, atatundika mzigo wake, na baada ya kutoa mzigo, baada ya kusoma ule uzito, ni lazima mzani tena urudi kwenye sifuri. Hapo ataona kabisa kwamba hakuna hila yoyote ambayo imefanyika. Lakini atakapotoa mzigo wake, baada ya kusoma sifuri ikasoma namba nyingine yoyote, aidha chanya au hasi, basi ni kwamba wakati unapimwa yule mpimaji kulikuwa na utaratibu aliofanya wa udanganyifu. Kwa hiyo amwambie azime, awashe tena, utaratibu wa upimaji uanze tena. Hiyo ni kwa mizani zote za aina mbili ya digitali. Asante.
Asante sana. Hii ni kazi nzuri kwa kweli, ni kazi nzuri sana. Na niko upande mwingine wa banda hili la wakala wa vipimo, na hapa mbele yetu tunashuhudia baadhi ya vipimo ambavyo na mimi tena sio mtaalamu. Kuna ofisa atanitambulisha jina lake.
Asante sana mtangazaji. Kwa jina naitwa Elias Nyanda, meneja wakala wa vipimo mkoa wa Shinyanga. Tuko hapa kwenye banda la wakala wa vipimo kwa ajili ya kutoa elimu sahihi ya matumizi ya vipimo mbalimbali. Mojawapo ni kipimo hiki ambayo ni mizani inatumika kwenye biashara za rejareja. Tunachokielimisha hapa, mtumiaji anapoenda kununua bidhaa kwa kutumia huu mzani, kwanza aangalie alama za serikali au zilizowekwa na serikali na wakala wa vipimo zipo, ambapo ni muhuri huu hapa uliogongwa hapa. Vile vile aangalie hii stika hii ambayo inaonyesha mwezi na mwaka ambao mzani umehakikiwa. Vile vile tunasisitiza mnunuzi aangalie haya mawe yanayotumika na yenyewe huwa yanahakikiwa, na tukihakiki tunagonga muhuri ndani kwenye shimo huku chini. Kwa hiyo usimsisitize muuzaji akuonyeshe, je, kuna muhuri kwenye hili tundu hili hapa, kwa sababu mawe kama halijahakikiwa inawezekana likawa jepesi, kwa namna hiyo linakupunja wewe. Kwa mfano kama hili jiwe hili ni fake, limeandikwa kilo 2 lakini si sahihi. Ukililinganisha, ukiliweka kwenye mzani hapa, ukalilinganisha na jiwe la ambalo ni halali, ambalo huwa tunalinganishia haya mawe, hili uzito wake ni mwepesi, ina maana limepunguzwa uzito wake mwingi tu. Unaona limepunguzwa hili. Kwa hiyo ukipimiwa bila kuwa mwangalifu, ina maana kwamba utakuwa umepunjika kwa kiasi hiki. Badala ya kununua kilo 2 imepunguzwa kwa nusu kilo.
Bwana, hii taarifa tunaoipata hapa wakala wa vipimo, yani inaonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano wa Tanzania kwa muda mrefu na kwa miaka mingi tumekuwa tunaibiwa sana kwenye vipimo bila kujua.
Hata elimu tu namna ya kutambua vipimo halali na vipimo ambavyo sio halali tulikuwa hatuna. Lakini ni wito kama alivyosema mtaalamu hapo, wewe ambaye unakwenda kununua kitu cha kupimiwa kule kwa dukani, una haki ya kuuliza vipimo na kuviangalia ni vya kweli, vina hizo alama na zina hivyo utambuzi. Na ofisa mwingine atanitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Stella Kawa, ni mkurugenzi wa ufundi wakala wa vipimo.
Watu wanaopita kwenye banda lile la wakala wa vipimo hapa Nane Nane wanasema nini?
Wanaopita kwenye banda letu la vipimo hapa Nane Nane wanafurahi kwanza uwepo wetu wa sisi hapa, kwa sababu unakuta wengine wao wanachanganya wakala wa vipimo na viwango, watu wa vipimo na upimaji wa ardhi, lakini wakituona hapa, yani wanajua sisi majukumu yetu na wanajua kwamba walinzi wapo, tupo tunawalinda na tunachapa kazi. Tunaposema kwamba Tanzania ya viwanda bila vipimo, maana halisi wanaipata hapa, kwa sababu bila vipimo hakuna kiwanda. Tutamwambia mkulima atapima pamba yake vizuri, lakini kama katika vipimo ambapo na yeye anakwenda kununua kipimo ambacho anakitumia hakiko sahihi, hiyo Tanzania ya viwanda ataisikia tu, haitamgusa. Lakini sasa Tanzania ya viwanda imekwenda mpaka kule chini, ndio maana kuna hii mizani midogo inapimwa, kuna mizani inayotumika viwandani inapimwa, na ukishapima mzani unaotumika kiwandani, ina maana mzalishaji atazalisha vizuri kwa gharama nafuu, na mkulima ataweza kumudu kununua bidhaa inayozalishwa katika kiwanda chetu, na hivyo tutaachana na hizi nyumba za nyasi, na zenyewe zitakuwa historia, itakuwa ni nyumba za mabati tu.
Asante sana. Kunarudi kwa mtendaji mkuu kumalizia. Labda mtendaji mkuu, kabla hujatoa wito maalum, tumewasikia vizuri sana vijana wako wakitoa maelezo. Siku hizi kuna haya maendeleo makubwa ya masupermarket. Unakuta mchele umeshawekwa kabisa kilo 5, kilo 2, kilo 10 na imefungwa katika mifuko kabisa, hamna mtu yote anaopima. Pale kama tunaibiwa tutajuaje?
Sisi tuna kitengo maalum kwa wakala wa vipimo kinachoitwa cha pre-package, kupima bidhaa zote zilizofungashwa viwandani, aidha na viwanda vikubwa au na wajasiriamali ambazo zinaingia sokoni. Bidhaa zile tunazikagua. Tukishazikagua tunawashauri kwamba bidhaa hizi zimekidhi vipimo au hazijakidhi vipimo. Kama hazijakidhi vipimo, tunawashauri waende wakazirekebishe ili zikidhi vipimo. Kwa hiyo kwa mtu mlaji wa kawaida, sisi tunataka kumhakikishia kwamba wakala wa vipimo inahakiki zile bidhaa zote zilizokishafungashwa. Tuna kitengo maalum cha kazi hiyo. Na kama utaona katika shughuli zetu tunazozifanya sasa hivi, tunatoa elimu kwa wajasiriamali nchini. Nchi nzima sasa hivi tunawimba wimbo wa uchumi wa kati kupitia viwanda. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watu watazalisha bidhaa viwandani. Bidhaa hizo zisivyoweza kupimwa na kuwa kwa vipimo sahihi, ina maana mlaji atadhulumiwa. Kwa hiyo ni jukumu la wakala wa vipimo kuhakikisha kwamba bidhaa zile zinapimwa, zinakuwa na uzito au ujazo sahihi. Sio wajasiriamali tu, hata wenye viwanda vikubwa. Tunaangalia kwa mfano cement, anasema kilo 50, lakini ni kweli kilo 50? Nani atamhakikishia mlaji kwamba ile ni kilo 50? Ni wakala wa vipimo. Ukisema nondo inayozalishwa anasema ni milimita 14, ni kweli milimita 14? Nani atamhakikishia mlaji kwamba ile ni milimita 14? Ni wakala wa vipimo. Na ndio jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba uchumi wa viwanda unakwenda sambamba na ukuaji wa uchumi wa nchi. Kwa sababu bidhaa zisivyokuwa na vipimo sahihi vitadondosha uchumi. Ukisema nondo isipokidhi, ukiipeleka kwenye ujenzi wa madaraja, madaraja yatavunjika. Ukisema simenti isipokidhi, ukipeleka kwenye ujenzi wa barabara, barabara hazitatimia. Kwa hiyo wakala wa vipimo inatekeleza azma nzima ya uchumi wa viwanda kwa kuhakikisha kwamba bidhaa zile zinakuwa za vipimo sahihi, ili ziingie sokoni zikiwa na vipimo sahihi na walaji wazinunue zikiwa za vipimo sahihi. Hilo ndio jukumu letu kubwa.
Wito.
Wito wangu ni kwamba Watanzania wasikilize sana vipindi vya wakala wa vipimo ambavyo vinarushwa kwenye vyombo vya habari mbalimbali ikiwa magazeti, runinga, redio, ili kupata elimu ya ufungashaji sahihi. Wanapopata tatizo, siku hizi tuna hotline namba yetu, watupigie ili waweze kupata ushauri zaidi, na namba hiyo inapatikana kwenye tovuti zetu, iko wazi kabisa na ni bure, hailipiwi. Wito kwa Watanzania, tunapokwenda kwa uchumi wa viwanda, tuhakikishe kwamba wazalishaji na wanunuzi bidhaa zote ziwe na vipimo sahihi. Wakulima waingize bidhaa viwandani zenye vipimo sahihi ili viwanda vizalishe bidhaa zenye vipimo sahihi, na viwanda vizalishe bidhaa zenye vipimo sahihi ili mlaji apate bidhaa kulingana na thamani ya pesa yake. Karibuni sana wakala wa vipimo, tujenge uchumi wa viwanda kwa kupitia vipimo sahihi.
Asante sana watazamaji, sina la kuongezea. Wakala wa Vipimo ni moja ya taasisi muhimu mno kuelekea kwenye Tanzania ya viwanda. Vipimo sahihi ndio hatua ya mwanzo kabisa ya kuonyesha kwamba tunatengeneza bidhaa zenye ubora na zenye uzito stahiki. Bahati nzuri wenzetu wazungu wako makini mno na vipimo. Sisi Waswahili kwa ajili hatukuzoea sana mambo ya vipimo, hatuko makini mno, lakini Wakala wa Vipimo sasa unatuelimisha, unatuelewesha, unatufahamisha, tunaanza kupata umuhimu wa vipimo. Kwa hiyo tutakuwa tunahakikisha kabisa kabla hujanunua bidhaa yoyote unajiridhisha kwamba hii bidhaa ndicho kipimo kilichowekwa, ingawa sio siri. Vipimo kama mikate hivi inabidi tule tu ule ule ambao umeshatengenezwa, kwa sababu kuuliza kipimo cha mkate italeta shida, lakini vipimo vya bidhaa za kawaida it's fine. Tuwe waangalifu na tujue tunanunua vitu kwa vipimo sahihi. Tunaendelea na Nane Nane na PPR hapa Nyakabindi, Simiyu. Wapenzi watazamaji, kiukweli mambo hapa uwanja wa Nyakabindi wilayani Bariadi mkoani Simiyu yanazidi kuchanganyia na kupamba moto. Watu ni wengi sana wanaojitokeza katika maonyesho haya, na kusema kweli viwanja hivi vimebadilisha kabisa sura ya Bariadi. Lakini pamoja na hayo lazima tuzungumze baadhi ya changamoto mbili tatu. Moja ya changamoto kubwa kwa sisi watu wa habari ni mawasiliano. Haya makampuni ya mawasiliano, nyinyi wenzetu wa Dar es Salaam mjue hizo 4G tunazienjoy sisi, huku kwingine bado kuna 2G. Kwa hiyo kutuma vipindi ni changamoto. Sisi kwa upande wetu lazima tukiri, tumekuwa tunasaidiwa kuweza kutuma vipindi vyetu na hawa jamaa mnawaona hapa mbele, watu wa TTCL. TTCL ndio ambao tunatumia mtandao wao mpaka mnaweza kuviona hivi vipindi, vinginevyo msingeweza kuviona hivi vipindi. Kufikia hapa basi tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Nane Nane na PPR kwa siku ya leo, ambao ndio siku ya kilele cha Nane Nane. Alafu kwa kipindi cha kesho tutawaletea kipindi cha ufungaji ambacho kitakuwa ni cha ziada kwa sababu Nane Nane itakuwa imemalizika. Kwa niaba ya timu nzima ya PPR, nyinyi wapenzi watazamaji, naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.